Angekula fasi ya mzuri, yeye anaona yalala njo fasi ya kukulia.
Ndio sasa.
Shida ni nini? Hajielewi. Sasa katika maisha ya kiroho kuna watu wako hivyo, wako kama hawajielewi, na unajikuta wanayotenda wako kama mkimwili, tunaweza tukasema ni watu ambao hawana uelewa wa akili zao. Amena.
Amen.
Silaha kubwa ya kushinda vita nyingine, kujitambua. Biblia inasema taifa tatu zikamwinukia. Watu wanatoka Moabu, watu wanatoka Seiri, watu wanatoka Amoni, wanamwambia mfalme Yehoshafati, inde inde. Kama Kongo tungejielewa, tusitumie vita tu, tusikamati mipanga, tusikamati, tujielewe kwanza. Hapo juu katika vita tuko tunapitia, kuko ndani wa Kongomani. Ule Corneille Nangaa, ule mwanasimamia ni Mkongomani.
Kongomani.
Ndio mwenye alitiaka Tshisekedi kukufa. Yeye tena anageukia.
Wale
Kujielewa. Niko wapi? Niko nani? Niko munini? Ile tu. Mie ni nani kwanza? Mie niko nani? Hapa kwenye niko wapi? Natakiwa nini? Na Biblia inasema Yehoshafati akasikia vita, watu wanakuja, akupoteza ufahamu, akupoteza kutokujijua, akasema mimi niko nani? Niko mtumishi wa Mungu na vita vinanikujia, kumbe niende kwa patro wangu.
Amen.
Biblia inasema akaomba, akasema sisi hatujui tutaenda huku tupigane na Seiri, lakini tuko watu mbele za Mungu, tuko watumishi wa Mungu. Ile tu nina kujijua ndio ilikuwa ushindi wa vita. Haikuomba akamate silaha, kujijua mimi niko nani.
Amen.
Haleluya. Kuna vita vingi tunashindwa, watu wanatuinukia mubiashara, mujamaa, mundoa, mumaisha, na tunashindwa kujielewa. Ndio kosa tu. Mwingine hali tumechanganyikiwa katika maisha ya kiroho. Ndio tumesema mtu ambaye haelewi, msazi ni yule ambaye amepoteza ufahamu. Fasi ambako mtu anasikia baridi, yeye ndio anavula nguo, anasikia jasho. Iko mneti weke ingine. Masaki utakute kona kumaweka. Zinaenda wapi? Hatujui.
Ajui.
Hajui. Maana yale ambayo anatakiwa kutenda sio ndo mambo iko anatenda. Na katika vita tunavyopigana kiroho, kuna wakati tuko tunatenda opposite. Unajua vinatutokea huku na sisi tuko tunaenda huku. Tunajikuta kushindwa. Bwana aturumie sana.
Amina.
Nilitaka tujifunze neno hili, kujielewa. Biblia inasema akasimama katika zamu ya kuomba Mungu. Akaita Yuda, akaita na Yerusalemu, akasema tuombe Mungu, sisi ni taifa tulinunuliwa na Mungu.
Amina.
Tulikombolewa. Mungu alitukamata kama watu, tuko wana wa Mungu. Kama mtu anashindwa kujielewa, Mama Chantal, kama Kristo akakubali kuja juu yangu, kuteswa, kuzikwa na kuinuliwa tena juu yangu, niitwe mtoto, nimebadilishwa identity, nimebadilishwa jina na kuwa na jina inaitwa mtoto wa Mungu.
Wa Mungu.
Naitwa mtoto, nina urithi katika mali ya Mungu. Kama babangu ana utajiri, nina utajiri katika mali ya Mungu. Sheria inasema baba akikuacha mtu, mimi kuzala mtoto, ule mtoto anakuwa na sehemu katika vitu vyangu. Vitu vyangu anakuwa na sehemu. Nina haki juu ya ule mtoto. Nina madrua ule mtoto napaswa mfanyia hiki. Nisipofanya atanishtaki.
Amina.
Amen.
Amen.
Kama baba tutimizie tunashtaki. Sasa sisi tumegeuzwa kuwa wana wa Mungu. Lakini kuna vita vingine pasipo kuelewa mamlaka na uwezo tulio nao tunavishindwa. Biblia inasema Yehoshafati akaanza kuomba. Ndio hapa dada ametusomea. Mtu mwingine akatabiri.
Akasema musikie gisi Bwana anasema. Mchoro sasa. Wana wa Mungu hawatembei kama wana wa dunia.
Amina.
Hawatembei kwa mipangilio ya ulimwengu. Tunaomba Mungu. Pwemba. Na Mungu anatuelekeza nini tunatenda.
Ndiyo.
Akasema msikie neno la Mungu linasema hivi, hamuhitaji silaha. Kwa ukubwa wa hao watu wote, mnahitaji kusimama muone.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Aseme hamuhitaji vita. Vita watu wanakukuia na mabunduki, wewe ule huko mtumishi na unaweza kamata bubu. Kuna vita vingine Mungu anaweza kukuambia kunyamaza, uangalie.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Katika maisha tuko nao ya kiroho, kila tunapokuchwa ni vita, na kila tunavyoona vita sio namna tunaweza tukavijibu. Maana kama vita vinaweza vikatutokea hivi, tunaweza tukavijibia hivi. Sisi Mungu anatupangilia. Amena.
Mm.
Tunalazimika kujitambua kama sisi tuko wana wa nuru, na nuru yetu ni ya kuangaza katika giza. Vita vinavyo, Biblia inasema walipoanza kusifu, ndo hapo kwenye mimi nimesoma kwenye 22. Walipoanza kusifu, wale watu wakafanya nini? Wakageukiana. Taifa mbili, wa Amoni na wa Moabu, wakaingilia watu wa Seiri, chinjana chinjana, wakawamaliza. Baada wayafika, walipomalizana wao kwa wao, wakageukiana tena. Maana balikuwa watu tatu, aba wawili wanageukia huyu, tumuue huyu, bope balikuya kwa ajili ya lengo moja.
Na bako bandugu.
Benzao wanasifu bako kule, Bwana uko mwema, unatosha Bwana, hakuna Mungu aliye kama wewe. Bwana sifu tu, tuko tunasifu huko na watu wanaanza chinjana bo peke kwa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Aseme walipomalizana hao wawili akatuki na wewe unanichokoza na wewe na wakaanzana tena. Na Biblia inasema hakuna hata umoja. Najiuliza nani alishinda? Hakuna. Maki huyu ananimalizia na mimi nammalizia, tunakufa. Elfu ya watu wakakufa. Ukishuka utasema ndo hapo Israeli wakapata, walifika kusomba utajiri. Kuna vita vinaweza vikakutokea, unasema vinakia nimaliza, kumbe ndio vinakia kukutajirisha. Wakati unajua wewe ni nani na kazi gani uko nayo. Kuna vita mingi tunakutana nayo, mambo yanayotutokea kimwili, tunashindwa kuyatafsiria katika maisha ya roho. Na hapo tunajikuta tunashindwa vita. Yaani kama vita vinatutokea na mtu anashindwa kujielewa, anakuwa mgonjwa. Tumeonyesha mfano wa watu ambao tunaita hawana akili. Kinachowafanya waitwe kwa kukosa akili ni kutokujielewa. Hajui kama anaweza vala nguo, hajui kama wakati sisi tunaona hapa angelitembea hivi, yeye anatembea tofauti, iko mu direction tofauti na ukweli, ameshindwa kujielewa. Na katika maisha ya roho watu wengi tunaishi tofauti na mambo tunapaswa kuyaishi. Mungu atusaidie tukapige vita vilivyo vizuri na tukajielewa.
Amen.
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 Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ni mara mingi tumeshindwa kujielewa na tukapoteza mamlaka tuliyo nayo. Ni maombi yetu juu ya nuru ya uzima, tupe kujielewa sisi ni akina nani. Ulisema na mitume ukasema, mtakapoamini mtasema na hii mlima
Mm.
na itasikia sauti, itahama.
Yeah.
Umetupa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Umetupa mamlaka juu ya ufalme wa ulimwengu huu wa giza, lakini tunashindwa kujielewa kwamba lazima tuongee na mlima na itaondoka.
Ndio. Mm.
Ni maombi yetu utusaidie kushinda, tujielewe sisi ni wanani. Mungu, neema yetu tunaiomba kwako asubuhi ya leo, Tusaidie Nuru ya Uzima tujielewe. Tuna kazi gani duniani? Kwa nini tuko Nuru ya Uzima? Kwa nini tunalazimika kuishi hapa duniani?
Mm.
Ni maombi yetu kwako Bwana, utusaidie katika jina la Yesu Kristo. Saidia maselile zote, walio Amerika, walio Australia, walio Canada, walio Belgique, walio Afrika, walio pande zote za dunia. Maombi haya Bwana, tunakuomba tukikusii uyatende kwetu, tukuone ukizihirika kila wakati, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.